Asifiwe. Natumai Bwana amewalinda, amewaonekania. Karibuni katika ibada ya siku ya leo, ibada ya maombi. Natumai tutaendelea na tutabarikiwa pamoja. Niko mzima na ninalitukuza jina la Bwana. Jina langu ni Pastor Eunice Nzuki na hudumu kanisa la Ruai Central, liko katika barabara ya kwenda Kangundo Road na liko katika Nairobi. Tunamtumaini Bwana maana ni kimbilio letu. Somo tunapata katika kitabu cha Zaburi 40 mstari wa kwanza kuendelea. Tuombeni. Asante Bwana kwa kutulinda. Asante Bwana kwa jioni ya leo ambao tumehisi nguvu zako. Hatujaona pengine pa kukimbilia Mungu wetu. Neno linatuambia tuombe bila kukoma, na hatutakata tamaa Bwana wa mabwana, maana uko pamoja nasi. Ni jioni njema ambao Bwana tumekusanyika pamoja. Neno limetuamuru na kutuambia tusiache kukusanyika pamoja, maana wengine waliacha na sisi hatutaacha, maana tunajua tunayemwabudu, tunajua mtetezi wetu yuai, tunajua anayesikia dua zetu na masikio yake Bwana amefungua kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya hili kanisa lako. Asante kwa sababu ya hao wapendwa Mungu, waume kwa wake, watoto hata kwa vijana. Tumekuja mbele zako utufunze, tuinue Bwana na tubariki. Nena nasi Bwana wa mabwana, nitumie tu kama chombo jioni ya leo Mungu, ili tujue ukuu wako Bwana Mungu unayejibu maombi. Tuweke tumaini letu kwako, maana wewe umbadiliki. Wanadamu tunawategemea wanabadilika, wengine wanatuahidi na hawatimizi, wengine Bwana tunakimbilia pale na hatupati suluhu. Wewe Mungu unajibu maombi. Nena nasi na tufunze, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen, amen. Neno ni Zaburi 40 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udogo wa utelesi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya katika kinywa mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuongopa, nao watatumaini Bwana. Heri aliyefanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaongeukia uongo. E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Hilo ni neno la Bwana ambalo linatufunza vile mtumishi wa Mungu alivyokuwa na taabu nyingi. Alikuwa amezama katika udogo wa utelesi. Kichwa ama mada ya mahubiri yangu ni Mungu anayejibu maombi. Lord who answers prayer. And this Lord, we should trust him. All put our trust to this God because he answers prayer. Mungu anayejibu maombi, tumtumaini na tuweke tumaini letu kwake, maana amaniliki na ahadi zake ni za milele, na hakuna aliyemtumaini Bwana alipata kuaibika. Naomba nisome mstari mwingine kutoka kitabu cha Methali 3 mstari wa 5 na wa 6 unasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kwa nini tumtegemee Bwana? Kwa nini tuweke tumaini letu kwa huyu Mungu? Biblia inasema huyu Mungu Zake ni za milele. Huyu Mungu anasema tusitegemee akili zetu, maana wote ambao wanamkiri Bwana kwa njia zao, Biblia inasema huyu Mungu tukimcha wakati wote atawaituaibisha na ako pamoja nasi. Mtu wa Mungu, nataka kukwambia jioni ya leo, weka tumaini lako kwa Mungu, weka tumaini lako kwa huyu Mungu, maana ni Mungu anayejibu maombi. Daudi mtumishi wa Mungu akiwa mfalme, neno linatuambia ilifika wakati na akawa katika shida kubwa, akawa katika dhiki kuu, lakini neno linasema huyu mtumishi alijua Mungu na akaweka tumaini lake kwake. Mstari wa kwanza anasema nalimngoja Bwana kwa saburi. Inatufunza nini? Kumbe ule wakati tuko kwa shida, kumbe ule wakati tuko kwa dhiki kuu, kuna haja ya kuwa na subira, kuna haja ya kumngojea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe, maana wote wamngojeao Bwana hakika atajibu, hakika atafika wakati wake unaofaa. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza siku ya leo, Mungu akambadilisha kilio cha Daudi. Huyu Mungu ambaye tunamuita, huyu Mungu ambaye unamtegemea, jambo la kwanza atambadilisha kilio chako. Haijalishi umelia miaka ngapi, haijalishi umekuwa kwa dhiki kwa muda gani, haijalishi uko kwa mapito kiasi gani, Biblia inasema wamngojeao Bwana, Bwana atajibu maombi yao. Mstari wa kwanza unaendelea na kusema, akaniinamia akakisikia kilio changu. Wote ambao wanamuita Bwana, wote ambao wamefanya Bwana kuwa kinga na ngome lao, wale ambao wameweka tumaini lao kwa huyu Yesu Kristo, Biblia inasema siku moja Bwana akaja na akajibu Daudi. Kumbe ule wakati tunaweka tumaini letu kwa Yesu Kristo, ule wakati tumeng'ang'ana na kuomba. Jioni ya leo usikate tamaa. Jioni ya leo kumbuka, Bwana si mwanadamu akiahidi ameahidi. Wanadamu wanaweza wakatuahidi vitu. Mtu anaweza akakuahidi mambo ambayo ni mazuri sana. Nitakupatia hiyo kazi, nitakupatia hizo fedha, hiyo loni nitakupatia. Kumbe mwanadamu ahadi zake ni za uongo. Lakini neno linatuambia wale ambao wanaweka tumaini lao kwa Mungu, wale ambao wamefanya Bwana kuwa kinga, wale ambao tumeweka Yesu kuwa ngome imara, hakika anasikia dua zetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo lile lingine kwa wale ambao wanamtumaini Bwana ni mstari wa pili. Neno linasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udogo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Wale ambao wanamtumaini Yesu, wale ambao wamefanya Bwana kuwa kinga yao, jambo la kwanza tumesema ni Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye alishuka na akasikia kilio, ni Mungu anayesikia dua zetu. Jambo lile la pili, Biblia inasema Mungu akashika mkono wa mtumishi wa Mungu Daudi, akatoka pale alipokuwa amezama, akatoka pale katika ule udogo. Ninakumbuka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, wakati Elijah aliita watu wa Israeli, walikuwa na miungu ambao walikuwa wamejitengenezea kutoka kwa mawe, kutoka kwa miti. Na mtumishi wa Mungu Elijah, Biblia inasema akawatekelea sana na akawaambia, mlie mchana na usiku, mwite Mungu wenu akatuondolee janga ambalo walikuwa wamekosa mvua miaka 3.5. Elijah akawaambia, mjikatekate, mlie sana, mngeukie miungu yenu. Kumbe ni miungu ambayo haisikii, kumbe ni miungu haiwezi ikawasaidia. Juzi tuliona watu wa India wakitupa miungu yao ya kuchonga. We saw that they were throwing their idols into rivers because they were hopeless. Huyu Mungu wetu tunayemtazama, huyu Mungu wetu tunayeweka tumaini ndani yake, sio kama hizo miungu. Mungu wetu anajibu. Na jambo lile lingine, Mungu wetu Anatupandisha, anatutoa kutokana na kuzama kwetu. Haijalishi mtu wa Mungu umezama wapi, huenda ikawa ni biashara iendelee, mambo ya nyumba unaona hayaendelee. Yesu wetu ukimpa tumaini, Yesu wetu ukiendelea kumtumaini, neno linasema atakupandisha kutoka katika shimo la uharibifu. Mara nyingi tunakata tamaa, mara tunaona tutafaulu, mara tunaona tutaendelea, lakini tukimtegemea Yesu na tukiweka tumaini letu kwake, atakutoa katika udogo wa utelezi. Mara nyingi tunajua mambo ya kukinyesha. Kuna udogo mwingine ukipitisha ama ukipitia pale unazama, mtu wa Mungu. Kama ni pikipiki yako haiwezi pita, kama ni gari hata haiwezi katembea, maana ule udogo umeshikana, maana umenyeshewa na uwezi ukaendelea. Haijalishi mwaka huu tunaona kuzama kwa aina gani, haijalishi mwaka huu umeingia katika shimo la aina gani, inua macho yako mtazame Yesu, maana atasikia kilio chako na atakuinua, atakujibu na atakuinua na atakuweka miguu yako katika mwamba imara. Ninapotazama na kufikiria mambo ya mwamba, mwamba huyu si kama haya maji, mwamba huyu sio kama yale maji ama udogo wa utelezi. Mahali kwa mwamba ni mahali palipo imara, hakuna kuteleza tena, hakuna kuanguka tena, hakuna kuzama pale tena. Jipe moyo mtu wa Mungu, maana Yesu wetu anasikia ndua. Yesu wetu atakupandisha juu ya mwamba imara. Jambo la tatu tunalojifunza kutoka kwa Daudi, huko mstari wa 3, tumeona la kwanza, Daudi alimngoja Bwana na Mungu akasikia kilio chake. Jambo lile lingine la pili, Mungu akampandisha kutoka kwa udogo ulio na utelezi. Watu wengine wamekosa kazi, watu wengine hata wanatafuta hawapati, watu wengine biashara zao zinazorota, lakini mtumaini Bwana. Inua macho yako mtazame huyu Yesu, atakuinua, atakubariki. Mstari wa 3 unatuambiaje? Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Haleluya! Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu mstari unaniambiaje? Huyu mstari unaniambia haijalishi nitawekwa katika shimo gani na majaribu, haijalishi unapitia nini mtu wa Mungu, haijalishi umezama miaka ngapi, Yesu Kristo anasema kwa wao tunaomtumaini Yesu, kwa wale ambao tunazidi kumgoja, kwa wale ambao hatukati tamaa katika maombi, Yesu wetu atatia wimbo katika vinywa vyetu. Mtu wa Mungu, Yesu anatia wimbo jioni ya leo katika kinywa chako. Yesu anatia wimbo mpya katika biashara yako. Yesu anatia wimbo mpya katika watoto wako. Yesu anatia wimbo mpya katika hata mume wako na mke wako, na wote tutaimba sifa na utukufu ni kwa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tunapitia katika hali ya taabu. Mara nyingi tunajiuliza ni lini hii taabu itaniondokea, na watu wanatiwa na wasiwasi, watu wanaingia katika hali ya kilio. Zaburi inatuambia hata kama kilio itadumu kwa usiku, kuna siku ambayo itakucha. Na mstari wa 3 umetuambia na atatia wimbo mpya. Mtu wa Mungu, pata nguvu, endelea kung'ang'ana, endelea kuomba, endelea kulitia jina la Yesu Kristo, maana wengi wataona na kuogopa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe watu wataona nikibarikiwa na wataogopa. Kumbe mtu wa Mungu, tutashuhudia ukibarikiwa na tutaogopa, na tutashuhudia matendo ya Mungu aliye hai, na tutasema kweli ni mkono wa Bwana uliotenda mema katikati yetu. Haleluya. Ninahisi kulitukuza jina la Yesu. Ninahisi kutangaza matendo ya Bwana, maana ni Mungu mkuu. Ule mstari wa 3 ukisha unasema wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Ni ushuhuda wa ajabu, ni ushuhuda wa kutamanika, maana Letu. Wengi watashuhudia matendo ya Bwana hata katika maisha yangu, na wengi hata wataogopa, maana wameona mkono wa Bwana, maana wameona muujiza wa Yesu Kristo. Ule mstari ukiisha unasema nao watamtumaini Bwana. Au wengi ambao wanaogopa, au wengi ambao wamekuwa wakitamani uanguke, wamekuwa waangalia waone mwisho wako, neno linasema watatazama na watamtumaini Bwana. Hey, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Sio bure kuweka tumaini lako kwa Yesu. Sio bure kumlilia Bwana mchana na usiku. Sio bure kuendelea kumweka Yesu kama ngome, kinga imara katika maisha yako. Mara nyingi Wakristo tunadharauliwa. Mara nyingi tunaonekana hatuna kazi ya kufanya. Ule wakati tunakimbia maombi, ule wakati tunakimbia katika ibada, lakini Biblia inasema wengi siku moja wataona na wataogopa matendo ya Bwana katika maisha yako, matendo ya Bwana katika biashara yako, matendo ya Bwana katika watoto wako. Na neno mwisho linasema na watamtumaini Bwana. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Na watamtumaini Bwana. Kumbe kumngojea Bwana kwetu wa Kristo, kumbe kuliitia jina la Bwana Yesu Kristo, wengi watabadili nia zao, wengi watabadili njia zao, wengi wataacha mienendo yao ya dhambi na wataweka pia tumaini lao kwa Yesu Kristo. Maana mienendo yetu sisi wa Kristo, kule kuomba kwetu, kule kutokata tamaa kwetu, wengi wanatuangalia na watakuja kuogopa na watalitukuza jina lake Yesu Kristo. Naomba nisome katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tuone ni maneno gani tunaambiwa pale. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye hakukata tamaa. Ana Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza mistari kadhaa. Mstari wa kwanza, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mstari wa 12, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Elikana akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena kwa moyo wake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Mstari wa 18, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake au kukunjamana tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu ni mtumishi wa Mungu Hana. Neno linasema alikuwa tumbo lake limefungwa, hakuwa na watoto, lakini akajua siri ya maombi. Na neno linatuambia mchana na usiku akaenda hekaluni na hakuchoka, to the point of his husband, so that the lady was drunk. Ana akasema, mimi si mlevi, na mimina moyo wangu kwa Mungu wangu. Mstari unasema na wa 16, kumbe Ana maombi yake yakajibiwa na hakulia tena, na uso wake ukajawa na furaha, uso wake au kukunjamana tena. Ana akaweka tumaini lake kwa Yesu. Mara nyingi tunapoingia katika taabu, mara nyingi tunapoingia katika shida, tunakimbia kwa waombezi ambao ni waganga. Siku ya leo wamejibadilisha na hakuna kibao tena hapa ni kwa mganga, wanasema hapa ni kwa waombezi. Ana mtu wa Mungu akukimbilia pale, akajua Mungu aliyefunga tumbo lake ana uwezo wa kufungua lile tumbo na akabarikiwa na watoto. Ukiendelea kusoma mstari wa 16, 17, endelea kusoma hicho kifungu chote. Ana akabarikiwa si mtoto mmoja, mama wa Samueli na mama wa watoto wengi. Nataka kusemaje?
Kuna nguvu ndani ya Mungu tunayemtumaini. Ukiweka tumaini ndani ya huyu Mungu anayejibu maombi, maadui zako watanyamaza, midomo ya maadui wako watafunguliwa na watakiri Yesu ni Mwokozi. Haijalishi ni nini unapitia siku ya leo, hauna watoto, hauna kazi, kazi yako hata biashara zingine zinazorota, inua imani yako, mtegemee Yesu, maana ni Mungu anayejibu maombi. Weka tumaini lako kwa Mungu. Zaburi 27. Zaburi 27 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. E Bwana, usikie kwa sauti yangu, unifadhili unijibu. Uliposema nitafute uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Huyu ni Daudi ambaye alikuwa amezama katika udongo wa utelezi. Biblia akamuinua akamweka juu ya mwamba. Maadui wake wakawa na ushuhuda kwa matendo ya Mungu aliyotenda. Anapatia Mungu sifa, anamwambia sikia sauti yangu, sikia kulia kwangu na unijibu. Inua tumaini lako uliweke kwa Mungu, Mungu anayesikia dua zetu, Mungu anayesikia maombi yetu. Nimesema ni Mungu anayesikia maombi yetu, tuweke tumaini letu kwake. Daudi akamtumaini Bwana, Daudi akamgoja Bwana, na Bwana akasikia dua zake na akamjibu. Jambo lile la pili tumeona Mungu anatuinua kutoka kwa shimo. Mungu anakuinua kutoka kwa umaskini. Mungu anaenda kuinua biashara yako. Mungu anaenda kuinua familia yako. Haja ya moyo wako inajibiwa. Wewe mtu wa Mungu unayemtegemea Bwana. Jambo la tatu tumesema ataweka wimbo mpya. Bwana ataleta ushuhuda na wengi hata maadui watamtumaini Mungu wetu. Usikate tamaa, usiache kuomba mtu wa Mungu. Weka tumaini lako kwa Yesu Kristo ambaye anakuwazia mema, ambaye ana mipango mema juu ya maisha yako. Mtu wa Mungu barikiwa. Mtu wa Mungu endelea kumtumaini Yesu. Haijalishi kilio imekuwa kwa siku ngapi, haijalishi ni nini inakusumbua mtu wa Mungu. Mtegemee Bwana Mungu anayejibu maombi. Tuombeni. Baba na Mungu wetu, tunasema asante maana umenena nasi. Daudi anatufunza Bwana unasikia maombi yetu. Daudi anatufunza Bwana wewe unajibu maombi yetu. Maana alikuwa siku moja ameteleza. Alikuwa siku moja Bwana amezama katika udogo wa utelezi. Neno linatuambia ulijibu maombi yake. Ulishuka na ukampigania. Ulishuka Bwana na ukajionyesha. Ulishuka Bwana ukamuinua, ukamuweka katika jiwe ambao ni mwamba imara, Yesu Kristo. Akulia tena. Mstari wa 3 unatuambia hata maadui zake, hata waliomchekelea wakatazama na wakaongopa. Matendo ya Bwana ni matendo ya ajabu. Bwana akijibu maombi amejibu. Anafungua milango iliyofungwa kwa ajili yetu. Anatuambia mlango akifungua kuna wa kufunga. Tunaomba katika jina la Yesu ufikie wapendwa, ufungue milango ya baraka kwa ajili ya wao katika jina la Yesu. Uwapiganie na mikosi ya ndugu za mwovu shetani na usikie dua zao Bwana wa mabwana. Tufunze kuomba Bwana, tufunze kuweka tumaini lako kwako, maana hata wengi wataona matendo makuu juu ya maisha yetu, wataona matendo makuu juu ya watu wetu, wataona matendo makuu kwa kanisa letu, maana tumekuweka kama kinga, umetusimamisha katika mwamba imara. Majaribu hayatatuangusha, magonjwa hayatatuangusha, umaskini hautatuangusha, Maana tumekutegemea Mungu wetu, Mungu unayejibu maombi. Bariki yao wapendwa, wainue katika jina la Yesu. Unajua dhiki ya mioyo yao, unajua ni wapi wamezama. Bwana wa mabwana, nyosha mkono wako na utuinue, nyosha mkono wako na utubariki. Umaskini utuondokee, laana zituondokee, mipango ya shetani ishindwe kwa utukufu wa jina lako. Inuliwa na pewa sifa Mungu wetu. Tunaleta nchi yetu mikononi mwako Bwana. Wengi wanalia sababu ya mafuriko, wengi hawana chakula, ugonjwa Bwana umekuwa tisho. Tunakuita katika jina la Yesu. Una neno la mwisho kwa ajili ya nchi yetu, una neno la mwisho kwa ajili ya ulimwengu huu, una neno la mwisho kwa ajili ya wapendwa. Bwana jidhihirishe, tuma malaika wako atutetee, tuma malaika wako atulishe, tuma malaika wako Bwana atupe amani katika jina la Yesu. Tunakomesha kila aina ya siasa inayoleta Bwana furugu katika nchi yetu. Mungu anasema wewe ni wa amani. Tunainua nchi yetu mikononi mwako katika jina la Yesu, tukiombea viongozi wetu na uwatembelee. Unasema viongozi ni baraka Bwana, nena na wao katika jina la Yesu, na nchi yote na kanisa Bwana, tukawe na amani. Wewe Mungu ambaye tumekufanya kinga, Mungu wetu tunayekutumaini, unasema utatuaibisha, uko pamoja nasi. Kamilisha kazi njema ulioanzisha ndani yetu kwa utukufu wa jina lako. Inuliwa na pewa sifa katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Amen.